Alwiy TV, ukumbusho kwa wote.
Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuhusia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna uwezo wa kufaulu ila ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya nyingine ya Sayyidina Ali anasema, inna Rasulullah fi akhiri nafsihi haraka shafataihi marratayn, Mtume mwishoni mwishoni mwa pumzi zake alitikisa midomo yake mara mbili. Fa alqaitu sam'i, nikaweka masikio yangu kumsikiliza Mtume. Fasami'tuhu yaqulu khafifatan, nikamsikiliza Mtume anasema kwa sauti ya mbali kabisa, namsikiliza asema nini Mtume? Anasema ya Rabbi ummati ummati ummati, sallu ala nabi. Ikiwa mimi Mtume nimesamehewa makosa yangu, hali ninayoisikia itakuwaje umma wangu? Ya Rabbi umma, umma wangu, umma wangu. Aonesha mapenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idh qala al-mu'adhdhinu fi khamsi ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Sallu ala nabi. Utake usitake, mtume utamtaja. Ukitaka watu wasifanye mambo haya, lakini kuna swala utamtaja. Ukisikia adhana utajibu. Lakini yeye ndiyo hali anayoisikia. Haya, mimi na wewe kama si wacha Mungu, leo tumesikiliza silsila za wazee na masharifu na mashekhe, harakati na nini walizozifanya, hizi tungofikia Uislamu. Alafu hatuna adabu na watu wazima, hatuna adabu na wakubwa, hatuna adabu na watukufu. Sisi tukifa historia yetu itakuwaje? Hizi hadhara zina maana hizi. Hizi sisi tumetoka hapa na ndugu yangu Sheikh Hussein, tumefungukiwa mambo mengi hatuwezi kusema. Mimi nimetoka hapa, nimefika Tabora, nimepewa msikiti wa gorofa. Sallu ala nabi. Ukija pale gorofani utanikuta, alafu kajitu kadogo dogo tu. Lakini kwa siri ya hadhara hii na siri za mabwana masharifa.
Sallu ala hali Muhammad.
Alwiy TV, ukumbusho kwa wote.